Madam, tunajua kuna watu wanashindwa kuishi kwa naweza kusema kwa kujitegemea wenyewe. Wanakuwa wana kila anachotaka afanye, lazima ampigie Leila ama ampigie nani kwa ajili tu ya kuweza kutaka kufanya jambo, lakini apate ushauri. Ndipo hata kama kwamba mawazo yake anayaona ni sahihi, anashindwa kuthubutu kuweza kufanya. Lazima apate ushauri wa mtu mwingine. Sasa je, utawezaje kujipenda, kujikubali bila kutegemea wengine?
Nahisi kuna saa unahitaji watu, lakini huhitaji watu ili upate mwelekeo. Unahitaji watu ili ujue mwelekeo uliouchagua ni sahihi. Kwa hapa inategemea unauliza nini. Unauliza ukiwa na option au unauliza ukiwa huna kitu. Kwa unataka kufanya watu wanaoyafanya. Unajua ushawahi kukutana na mtu anakuambia, "Oh, ukifanya biashara ya samaki utafanikiwa." Hivyo na habari ile ni biashara anayoitaka yeye, sio wewe. Kwa hiyo utakapomsikiliza ujue kwamba hii ni ndoto ya mtu fulani, sio ndoto yangu. Wewe mwenyewe unatakiwa ukae chini uangalie wewe ndoto yako ni gani ndio uweze kuifanyia kazi. Hiyo namba moja. Namba mbili, kujikubali wewe ni kuamini kwamba chochote unachoamua wewe kiko sahihi kwa sababu mwitikio umetoka ndani ya nafsi yako. Na Mungu alivyokuumba amekuumba pamoja na akili. Kwa hiyo anakuamini wewe Mwenyezi Mungu kwa chochote unachotaka kufanya unaweza kufanikisha kwa sababu amekuumba wewe ukiwa independent. Na kujiamini kwako ni kuamini kwamba hizi fikra hizi nilizozitengeneza zitafanya kazi kwa sababu mimi ndio nilizitengeneza. Watu wanisapoti, watu wasinisapoti, lakini nitafute watu sahihi wa kunielekeza katika haya mawazo yangu yaweze kutimia. Lakini wewe sio ndio huo wapigie watu simu, watu wakwambie, oh, kutokana ndio maana ukiwapigia wataalamu wa biashara simu, bana, mimi nina milioni 20, nifanye biashara gani? Cha kwanza nakuuliza, wewe unapenda nini? Kwa sababu utakapomwambia mtu kwamba wewe una milioni 20, unataka kufanya biashara gani? Mtu atakwambia fikira yake, biashara anaoipenda yeye, sio wewe nao kufaa. Wewe unapenda mambo gani? Mimi napenda mambo ya huduma. Haya, kwenye huduma kuna hii, kuna hii, kuna hii. Wewe unataka ipi? Kwa hiyo yani kikubwa ni kwamba wakati unawafuata watu, usiwafuate watu kwa kutaka ushauri. Kuwafuata watu wakupe fikra kutokana na fikra uliyokuwa nayo, upite njia gani. Hapo hasa ndio unatakiwa uwe makini napo. Naam, naam.
Sasa. Sasa kuna swala hili la kuna mambo ya uaminifu. Tunajua kwamba ni jambo zuri, jambo muhimu kwa mustakabali wa yoyote yule bila kujali jinsia ama uwezo ama na vitu vingine kama hivyo. Je, umuhimu wa uaminifu ni jinsi ya kujenga au kuurudisha?
Uaminifu mbaya zaidi, yani uaminifu ni pagumu zaidi kurudisha. Yaani ukishavunja uaminifu kurudisha ni mtihani zaidi kuliko kujenga. Utakapo kujenga uaminifu ni kila mtu anaweza kajenga uaminifu, lakini kurepea uaminifu ni ngumu, za kurepea kwa miaka 10. Wewe jiulize, mtu unaishi naye, umemtelekeza na mtoto, alafu unarudi baada ya miaka 10 unamwambia nilifanya makosa, saizi nakuhitaji uwe mke wangu. Wewe unahisi hilo jambo rahisi? Sio rahisi. Hakuna, wanasema hakuna dhambi mbaya kama kusaliti mke wako mbele ya watoto wako.
Kivipi?
Ni unyanyasaji mkubwa sana wa watoto, kumsaliti mke wako mbele ya watoto wako.
Ya watoto.
Utakapoamua kuwa msaliti kwa mumeo au kwa mkeo mbele ya watoto, hakuna dhambi mbaya kama hiyo. Hadi watoto wanajua kwamba wewe ni msaliti. Mbaya sana, mbaya sana. Na ni miongoni mwa wanaita child abuse. Child abuse kwa Kiswahili ni unyanyasaji wa watoto wa hali ya juu kabisa. Kwa sababu ile pale inaingia mpaka kwenye akili ya mtoto, haamini mtu yoyote kuhusu mapenzi. Akiwa na umri mdogo mpaka atakapokuwa mtu mzima. Ndo wale sasa unakutana nao katika ndoa, Ni mtu ambaye alikuwa hajawahi kuexperience mapenzi ya baba na mama. Amemwona mama yake au baba yake kila siku analia kwa ajili ya mwenza anayemsaliti na kumfanyia dhuluma ya mapenzi. Kwa hawezi kukupenda wewe kama mke, kwa sababu anaamini ili uwe mwanamke lazima ulie kama mamake alivyokuwa analia. Ili yeye awe mwanaume lazima akulize kama alivyomliza babake alivyomliza mamake. Ili wewe uwe mumewe lazima akupelekeshe kama mamake alivyompelekesha babake. Kwa unaingiza athari kubwa sana kwa mtoto kutokana na umri mdogo, kutoka umri mdogo mpaka atakapoingia kaburini. Ndio maana nikakwambia hii ni dhambi mbaya sana. Hata kama unafanya usaliti wa hali ya juu, wewe ni muhuni wa hali ya juu, hakikisha watoto wako hawafahamu mambo haya. Ni unyanyasaji mkubwa sana wa watoto, tofauti na unyanyasaji wowote duniani.
Sasa kwa watoto ambao tayari wameshapitia hii, ni jinsi gani sasa wa kuwafanya wapone ama waondokane na hali hii?
Kuna program za malezi na ushauri na nasaha. Mfano kama sisi tunafanya hizi program za ushauri nasaha na malezi kwa ajili ya kutibu haya matatizo yanayotokana na makuzi au trauma, au wengine wameyapitia moja kwa moja, lakini pia kuna watu wengine wameyapitia baada ya kuwa watu wazima, wamepitia katika usaliti wa hali ya juu, wametelekezwa, wameumizwa kimapenzi au kihisia. Kwa hiyo kunakuwa na utaratibu wa therapy, lakini pia kuna tiba za kitherapy. So unaweza kuta labda ni physiotherapy au pharmatherapy, kwamba therapy za madawa ya hospitali ama physio kutokana na mbinu nyingine, ama ukapewa therapy kutokana na vyakula au mimea fulani, ukaambiwa bwana, kutokana na hali hii unaweza ukatumia matibabu ya namna hii ukapona. Kwa ziko therapy na wako wataalamu wa therapy, hata sisi nikakwambia sisi pia tunafanya. Lakini kikubwa ni kwamba watu wajue kwamba magnitude ama ukubwa wa masuala haya wanaoyafanya sio kwamba ni kitu eti kwamba unakifanya pale kinaisha pale pale. Wanasema wenyewe wataalamu wa mambo ndio fomu ya selfishness kubwa zaidi kuliko selfishness yoyote. Selfish kwa Kiswahili wanasema ni
Ubinafsi.
ubinafsi. Ndio aina kuu ya ubinafsi kuliko ubinafsi wote duniani. Kuwathibitishia watoto wako kwamba wewe ni msaliti. Wewe umemsaliti baba au mama yao. Baya sana. Una hatihati pia watoto kukuchukia na kuja kukuadhibu mwishoni. Ukiwa hauna uwezo wowote unashangaa watoto wote wamekugeukia. Unajua watoto wanawageukia wazazi wao nowhere. Hawageukii tu, yaani hawaamki tu asubuhi wakawageukia wazazi. Japokuwa haitakiwi kumgeukia mzazi, ila sio wazazi wote waliogeukiwa na watoto kwamba hawana makosa. Wote uongo. Wengi wanakuwa na makosa.
Sasa tunaona kwamba kwenye jamii matatizo ni sehemu ya maisha, na aso hili ana lile. Sema tu matatizo yanazidiana. Inawezekana wewe una matatizo makubwa, wewe una matatizo madogo, na wakati mwingine inawezekana tatizo nilonalo mimi nikikueleza wewe, licha ya kuliona kubwa, inawezekana ikawa msaada mkubwa na ukalitatua kwa urahisi zaidi kuliko tatizo mimi mwenyewe kulitatua kwa kiasi kikubwa, inakuwa ngumu zaidi. Sasa jinsi gani ambavyo tunaweza kukubaliana kwamba tayari tuna matatizo katika maisha na namna gani tunaweza sasa kuepukana nayo ama kuweza kuyatatua sasa matatizo tuliyokuwa nayo?
Kuwa na matatizo pia ni ishara kwamba upo hai, kwa sababu hakuna mfu anayepata matatizo. Namba moja. Namba mbili, matatizo yanakusaidia wewe ukue kiakili na kimwili na kugundua kwamba wewe baada ya kusolve kila tatizo, ubongo na akili yako unapanuka. Ndio maana watu wanakushauri ukitaka kuwa na akili zaidi upambane na vikwazo vingi maishani. Kwa sababu nyani mzee anakuwa amekwepa mishale mingi. Na experience yetu sisi binadamu inatokana na aina ya matatizo ambayo tumeweza kuyasolve. Ndio maana unaona hata washindi wa mbio wanakuwa ni washindi kwa sababu wameshapishana, yani wamepishanisha nguvu na washiriki wengine wenye nguvu zaidi yao, ndo wao wakafika kwenye mwisho mapema. So Matatizo yakikupata, kwanza gundua kwamba hii ni opportunity yako ya kukua. Sio kwamba unaonewa wala wewe ni victim, wala Mwenyezi Mungu amekutupa. Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ya kuonyesha ukuaji wako. Kwa kila kitu ni hapa mindset. Ifundishe akili yako ione kwamba kwenye kila tatizo kutakuwa na fursa. Either ya wewe kukua au ya watu kujifunza kutokana na wewe. Sasa hivi sisi tunachukua mafunzo mengi sana kutoka kwa mitume wetu waliopita. Mkubwa ni Musa. Watu wengi sana waliokuwa katika nyumba ambazo zilikuwa na mvurugiko, wengi sana wamechukua mafunzo kutoka kwa Nabii Musa. Musa kuna kipindi alifika mpaka alibidi kula makaa ya moto ili tu asiweze kuengage mazungumzo na Firauni. Kwa haya ni mambo ambayo ukikaa hivi ukitafakari, ukijifunza, unaona kuna mafunzo. Kwa sio kama Mungu labda alimjaribu Musa kwa sababu labda Musa alikuwa sio kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Kwanza ndio miongoni mwa mitume waliotajwa mara nyingi zaidi kwenye Qur'ani kuliko mtu yoyote, kuliko mtume yoyote. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu alitaka watu wenye madhila wajifunze kupitia Musa. Sisi hapa tunaokuja baada ya Musa tuone Nabiullahi Musa kwamba yeye alikuwa ni kama chombo chetu cha sisi kujifunza zaidi, na pia kuondoa hii hali ya kusema kwamba mimi naweza kuta Mwenyezi Mungu hanithamini ndio maana ananipitisha kwenye mapito. Kwa shukuru ukipita. Lakini baada ya mapito kupita, jiulize, hivi upepo wakati unavuma kitu gani kilibaki wazi hapa? Ni waleti yangu, ni akili yangu, au ni nini? Mara nyingi utakapopitia kwenye madhila misahati, unakuja kugundua mambo makuu mawili: nguvu yako na watu wanaojidai wako na wewe. Mimi sina kitu ambacho nashukuru Mwenyezi Mungu kama atakaponipa mtihani. Kwa sababu nitawajua wale wanaojifanya wako na mimi kweli wako na mimi. Ni rahisi sana kusema unanipenda. Je, utanipenda mpaka lini? Utanipendaje? Nasikia jamaa kila siku wanaomba talaka. Wakiomba talaka wanawake wanakimbilia nini? Mali za jamaa walizonazo. Kwa nini yanawakuta wao tu? Mbona hayawakuti wanasiasa? Ina maana jamaa wao wanafanya makosa gani? Na sasa hivi tumepata namba 2 aliyegundua akaweka mali zake kwa jina la mtu wa familia. Haya, angekuwa hajagundua akaweka mali zake kwa jina lake, si angebaki patupu? Ina maana atakayeweza kukuokoa wewe humjui mpaka matatizo yakikupata. Kuna jamaa alirudi nyumbani kwake akamwambia mke wake, mimi sina kazi. Wiki moja akawa kila akiamka analala tu. Mwanamke anaenda kazini. Baada ya siku 3 mwanamke akawa hamsalimii asubuhi. Ilikuwa kila siku mwanamke akiamka asubuhi, taratibu za nyumba yao ilikuwa ukiamka asubuhi tunapiga busu, ndo salamu yetu, alafu kila mtu anaenda zake kazini. Mwanamke alimpiga busu siku 3 tu za good morning. Baada ya hapo siku ya 4 mwanamke hakupiga busu. Mwanamke akaenda kazini. Akampigia simu mwanamke. Mbona leo umeondoka hujanipiga busu? Mwanamke akasema amesahau. Siku ya 5 mwanamke hakupiga busu tena. Siku ya 6 mwanamke akazuia mlango wa bahari, akasema mimi hapa meli leo asipiti. Jamaa akamwambia kwa sababu gani? Akasema basi tu. Jamaa akamwambia sawa. Jamaa akaendelea kubaki nyumbani. Siku ya 10 mwanamke akasema hapa hatuwezi kupika. Kwa nini? Hakuna kitu cha kupika. Mke wangu, kila siku unatoka, unarudi na unafanya kazi masokoni. Anafanya kazi kwenye soko la kuuza bidhaa za mazao. Ina maana huoni nyanya huko unakopita. Kwa hiyo unaona hili jiko linawashwa na nyanya. Asema kauli, yani maneno yakaanza kuwa ya kunichamba zaidi kuliko ya kunijibu. Yani majibu sio majibu, ni vichambo. Asema siku ya 12 ikafika. Siku ya 12 ilipofika, ilikuwa akikaa akiwa anaangalia TV, kawaida alishazoea, huwa anamwekea mke wake mkono begani. Siku ya weka mkono akaambiwa mkono mzito.
Akasema hii ni kukosa kazi. Basi akaenda ofisini akaandika barua ya kuomba likizo mwezi bila malipo. Akapewa. Akamwambia bosi wake, na research nafanya, kwa hiyo naomba niondoke na hivi vitu vyangu vyote hapa kwenye deski, nibebe boksi langu lote nirudi nalo nyumbani. Akabeba boksi akarudi nalo nyumbani, akamwambia, akamuita mke wake, sasa rasmi nimerudi nyumbani, nitakuwa nafanya shughuli zangu hapa nyumbani, nitakuwa natumia hii ofisi. Unajua mwanamke alimwambiaje? Haiwezekani utumie hii ofisi, hii ofisi nataka nipangishe ili huyu mpangaji atusaidie jinsi ya kuishi humu ndani. Nyumba yangu, nyumba ina uzio wa umeme na geti la remote, unataka ulete mpangaji apange chumba kimoja? Akamwambia ndio, kwa sababu wewe sasa hivi unajiona hali yako. Anamwambia hivyo. Jamaa yupo likizo. Mwanaume akamwambia atafute huyo mpangaji. Asema nimekaa najipanga. Mpangaji aletwe. Bwana, baada ya siku 3 mpangaji akaletwa. Ni kijana hivi wa bodaboda ameletwa. Aje apange.
Mambo yanaenda.
Nikipeleleza naambiwa ni boda wake huwa anamtuma sokoni. Akaambiwa alete vitu vyake. Hajajulishwa chochote kama kijana kuja kupangisha. Mwanamke mambo yote kayasimamia Yeye mwenyewe.
mwenyewe.
Asema nafika pale naona kijana ameweka vitu vyake nje, anasubiria mlango ufunguliwe aingize vyombo vyake kwenye ofisi yangu. Nikamuuliza kijana jina lake, akanijibu, anapoishi akanijibu, anafanya shughuli gani, akasema yeye amejiajiri katika masuala ya usafirishaji. Nikamwambia sawa, hii hapa ni arabi yako. Kijana akamwambia unanikamata kwa sababu gani? Akamwambia kwa sababu unaingia kwenye nyumba yangu. Oh, mimi nimekuja hapa kama kupanga. Kwa nini umekuja kupanga? Umekubaliana na nani kupangisha? Mke wako. Makubaliano yenu yako kwenye maandishi? Hapana. Kwa nini umekuja kupanga kwangu huna taarifa? Wewe umeingia katika himaya yangu na kufunga leo. Nilikuwa namtafuta huyo mtu anayekuja kwangu nikiwa sipo. Kumbe ni wewe. Hii hapa arabi yako. Anasema kijana alitoka mbio akaacha na vitu vyake, kitanda, sijui jiko lake la gesi, akaacha pale pale. Mke sasa akaja. Ugomvi. Mume akasema sawa. Nikaingia ndani nikachukua kabegi kangu nikaondoka. Kumbe bwana kapata kazi mji mwingine. Akahamia huo mji mwingine. Mke amesubiri mume arudi, harudi. Amesubiri mume arudi, harudi. Kupeleleza akaambiwa amekuwa general manager sijui wapi. Alimfuata anapiga magoti. Nisamee, ilikuwa shetani. Akaambia hakuna neno. Nenda uombewe ukae sawa alafu nitakuja kukuchukua. Haja arudi. Ni story lakini ina mafunzo kwamba watu wengi sana kwenye hii dunia wanaangalia vitu badala ya utu. Na mara kwa mara huwa unawapima watu wako wa karibu kwa matatizo ili ujue nani atasimama na wewe. Kukuniambia mimi oh, nakupenda sana, nakuthamini sana, kunitumia waraka wa Petro asubuhi kwamba mimi ni mwanamke wa thamani sana kwenye maisha yako ni kitu kirahisi. Hiyo hata unaweza tu kaingia Google ukakopi ukapaste.
Yeah.
Je, utanipenda mpaka wapi?
Hilo ndo swali la msingi.
Utanipenda mpaka lini? Unanipenda tu kwa sababu ninaweza kujifanyia kila kitu au unanipenda upendo wa agape?